Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahi, kwa maana hii ni muda mzuri ambao tumepata ili tuje tuongee kuhusu Mungu wetu mzima. Shalom na haleluya. Nimesema asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka yote. Nimelitukuza jina lako, nimelibariki jina lako takatifu. Nimesema Mungu uwe pamoja nami kwa muda huu mzuri ambao umenipatia ili nikuje na kulitangaza neno lako takatifu. Baba, mimi siwezi lolote pasipo wewe. Ndiyo maana nimehitaji uwepo wako. Nimetamani Mungu, nena nasi utakavyo, zungumza nasi utakavyo. Baba, mkemee yule unayetaka kumkemea, mshauri yule unayetaka kumpa mashauri, kwa maana wewe ni Mungu uliye juu ya vyote, una uwezo juu ya vyote. Nimekaribisha uwepo wako, Roho Mtakatifu wako na atawale kwa jina la Yesu Kristo. Nimepinga nguvu zote za kuzimu kwa wakati kama na huu, kwa ajili ya neno hii, kwa jina la Yesu. Mipango ya kuzimu ishindwe, mipango ya wachawi ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Esprit yote ya distraction ishindwe kwa jina la Yesu Kristo, na moyo mgumu upate kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, bariki, nena nasi, sema nasi tutasikia, kwa jina la Yesu. Amen, amen na haleluya. Bwana Mungu wetu asifiwe. Shalom watu wa Mungu, kama vile nimewaambia, leo nimekuja kuongea kipande parti ya hiyo mahubiri ambao nilihubiri wakati iliyopita. Kipindi cha kwanza ilikuwa nilihubiri mwanamke aliyezini na hata nikaita kwa majaribu. Hiyo ilikuwa parti ya kwanza. Yohana sura 8 mstari wa 2 mpaka 5. Asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa anawafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa akizini, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama hawa. Nawe wasemaje? Haleluya na haleluya. Nitasoma tena Ezekieli sura 3, Ezekieli sura 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mengi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, Wajua wewe. Mstari wa 4 umesema hivi: akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Nasema tena, Mungu mtakatifu, bariki neno lako. Naomba revelation ya kweli kwa neno hili, na unipe nguvu, energy, na ongoza ulimi wangu nitamke the specific word that you want your people to hear your voice. Father, you know which word can be important through the message of today. In the name of Jesus I pray. Amen, amen and amen. Haleluya, watu wa Mungu, nimewakaribisha tena mara ingine, karibu. Na pasipo kawia, nitapenda tu kuomba kitu moja kama kawaida yangu, usubscribe ku YouTube yangu. Mungu akubariki kama unafanya hivyo. Haleluya. Nimewaambia kama kawaida, leo simba anakuja kunguruma. Simba anataka kunguruma sasa. Leo ni kivumbi na jasho. Leo njo leo. Leo njo leo. Nakwambia hivi leo. Leo njo leo. Mungu wetu na apewe sifa. Napenda kusema hivi, nisikilize sasa watu wa Mungu. Nimekuja kuongea na Wakristo. Mesaje ya leo tena inahusu Wakristo wale waliookoka kweli kweli, na inahusu wachungaji, wa responsable, viongozi. Ndio message ya leo nataka kuongea. Nakwambia leo ni kipindi cha tatu, inasema wachungaji wa siku za mwisho. Haleluya. Pasipo kuchelewa, nisikilize ndugu mpendwa. Nazoea kuanza na kusema hivi, mjue kwamba tunakuwa siku za mwisho. Tuko siku za mwisho. Uitike au ukubali, tunakuwa ni siku za mwisho. Na siwezi sema hata siku za mwisho, hatuna tena siku za mwisho. Tunakuwa mu madakika ya mwisho ya sisi kuwa hapa chini ya jua. Tunakuwa mudakika za mwisho mwisho kwa kanisa la Yesu Kristo kuwa hapa chini ya jua. Na hivi tunakuwa kumwisho, hivi tunakaribia unyakuzi wa kanisa, kunyakuliwa kwa kanisa kwenda mbinguni. Vile tunasogea mwisho, na zaidi shetani anaamusha, anainua sana wachungaji, wanabii wa uongo kwa ajili ya kupoteza wengi. Nisikilize watu wa Mungu, nisikilize vizuri. Nawaambia hiyo verse ambayo inanitiaka woga kila siku, Ufunuo 12 mstari wa 12, ikiwa inatuambia kwamba shetani ameshuka duniani akiwa na hasira kubwa na akijua kwamba hana tena muda, akijua kwamba hakuna tena wakati wa kupoteza. Sikiliza vizuri, anajua kweli kweli hana wakati wa kupoteza. Na ndio maana siku hizi za leo shetani anafata sana kujaribu mafamilia mengi kwa ajili ya kuleta kelele na madivision ndani ya mafamilia. Anafata Sana makanisa, kwa kupiganisha sana makanisa. Tunakuwa siku mbaya sana. Ni alama moja ya kuonesha kwamba shetani ameisha atake kanisa. Nisikilize vizuri, eh? Nisikilize wandugu. Tunakuwa siku ya mubaya sana yene hauwezi hata kuwazia vile mabaya inakuwa mudunia. Tunakuwa siku mubaya sana, tunakuwa siku za hatari sana. Acha nikwambie kitu moja. Shetani akifata akikuatake au akikuja kwako au akifata kanisa lako au akifata nyumba yako au akifata kazi yako, hakuji kwa ajili ya kukubariki. Hana mpango ya kuja kukubariki. Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Niko napenda ufungue macho na ujue kwamba tunakuwa siku za hatari sana, munjia yene hauwezi hata kuwazia. Hakikufata, hakuji kuwaletea baraka, hakuji kuleta umoja, hakuji kuleta amani. Ndio maana utaona leo wengi wanalia sana, wengi wameanguka, wengi wamepoteza imani, wengi wameacha upendo waliokuwa nao zamani. Watu wamebadilika, Wakristo wamebadilika, watu hawana vile walikuwa zamani, wamebadilika. Upendo ya wengi imeanguka chini. Watu hawampendi Mungu kama vile walikuwa wanampenda zamani. Nisikilize vizuri, nisikilize. Nasema upendo wa wengi umeishapotea. Watu hawampendi Mungu kama vile walikuwa wanampenda zamani. Watu wanakuwa wanapenda pesa. Pesa ndio inachukua fasi ya Mungu. Pesa. Wanapenda pesa hata kuliko Mungu. Ni siku mbaya sana. Na sababu vile upendo umepotea na watu wanakuwa na roho mubaya, huruma nayo vile vile inapotea. Watu wanakuwa naishi kwa kisasi, watu wanakuwa naishi kwa kuonea wengine. Ni alama ya siku za mwisho. Fungua macho na uangalie. Fungua macho na uangalie. Sikiliza, sikiliza watu wa Mungu. Sikiliza. Vitu vinakuwa vibaya sana. Kama nimekusomea, nitapenda kuruka hapo haraka sababu nilishaisoma kwa hiyo mahubiri iliyopita. Nitakuomba sana ufuate hiyo kipindi cha kwanza, cha pili na hiki cha tatu. Utaona ajua kwamba utabarikiwa sana. Napenda kukwambia uone hali ya watumishi wa Mungu siku hizi za mwisho. Kuna mwanamke huyu mubiblia, ni kweli alifanya dhambi. Ni kweli huyu mtoto mwanamke aliiba, lakini wachungaji wa siku za mwisho, watu wa Mungu wa siku za mwisho, walimu wa sheria wa siku za mwisho walishindwa kusaidia mtoto mwanamke huyu asimame tena, ijapo alianguka katika dhambi. Walishindwa kumuinua. Biblia inasema Sisi tulio nguvu katika imani tuwainue wale walio dhaifu katika imani zao. Sikiliza, neno la Mungu linasema tusifananishwe na dunia hii. Nisikilize mpendwa, mtoto mwanamke alizini, ndiyo. Mtoto mwanamke alifanya dhambi, ndiyo. Na watumishi wa Mungu walijua kwamba mwanamke alifanya dhambi na jukumu yao, nisikilize, na responsabilite yao au kazi zao ni kuinua wale waliovunjika, wale walio chini, wale walioanguka katika dhambi, ni ili kuwainua na ili wasimame imara na kuwaongoza katika njia ya Bwana, katika njia ya kutubu dhambi zao. Ndiyo kazi ya mchungaji. Lakini hawa wachungaji hawakumtakia mwanamke huyu mazuri, walimtakia afe, na hata wakatafuta majiwe kwa ajili ya kumpiga akufe katika dhambi. Ni huruma sana. Na unajua kwamba Mungu hafurahii mwenye dhambi akufe katika dhambi. Mungu hafurahi hiyo. Haiko katika mpango wa Mungu na haiko katika moyo wa Mungu mwenye dhambi akufe katika dhambi. Na wachungaji tuko kama tuoni, inaumiza Mungu sana. Na ndio maana Mungu alikuweka wewe kando ya watu wasiokuwa na dhambi ili kwa kuwasaidia wenye dhambi wasikufe katika dhambi zao. Nisikilize mpendwa, nisikilize mtu wa Mungu. Kumfurahisha Mungu sana haiko juu ya sadaka yako. Kumfurahisha Mungu sana haiko juu ya chakumi yako. Kumfurahisha Mungu sana haiko ile kusema yale mchungaji wako anakwambia, sema amene mara tatu ili baraka ikuje. Na haina kusema I receive, I receive, napokea, napokea. Njoo kumfurahisha Mungu. Kinachomfurahisha Mungu zaidi ya vyote ni wakati mwenye dhambi anatubu dhambi zake na anakuja katika Yesu Kristo. Inamfurahisha Mungu sana kuliko hata sadaka ambayo utampatia Mungu. Nasema hivi, kinachomfurahisha Mungu sana ni wakati unafanya hatua kumsaidia mwenye dhambi aache dhambi zake na amfate Yesu Kristo. Itamfurahisha Mungu sana kuliko utoe sadaka yako na chakumi. Sikiliza, tunakuwa siku za mwisho, tunakuwa dakika za mwisho. Watu wanapenda pesa sana, watu hawana huruma tena ya wengine. Hakuna hiyo huruma ya nafsi zenye kupotea. Wachungaji, wachungaji, na wewe Mkristo, Mungu, God trusts in you. Mungu anakuamini sana, na ndio maana alileta watu pembeni yako. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, mchungaji mwenzangu, mhubiri mwenzangu, nabii mwenzangu, Mkristo mwenzangu. Nisikilize, nisikilize na kuomba sana, sikiliza. Roho ya Mungu iko juu yako, macho ya Mungu iko juu yako. Mungu anakujali sana, Mungu anakupenda sana, Mungu anakutumainia sana, na ndiyo maana ameleta yule mpagani pembeni yako. Ndiyo maana Amemleta yule mlevi pembeni yako. Ndiyo maana sababu ya the trust of God upon your life, sababu ya hiyo Mungu anakuamini sana wewe ndugu. Ndiyo maana ameleta yule mtu mwizi karibu yako. Sikiliza, macho ya Mungu ingali kwako dada, macho ya Mungu iko juu yako. Hapana kuwateta, hapana kuwateta wenye dhambi. Tafadhali nisikilize vizuri, nisikilize na kuomba kwa upendo wa Mungu, unisikilize. Hapana kuwateta wenye dhambi, usiwasukume mbali na wewe. Asema ninyi wenye dhambi, toka karibu yangu. Usiwafukuze, usiwakatale. Mungu anataka wasaidie, wasaidie, wasaidie. Neno la Mungu linasema hawajui wanalotenda. Ni shetani yuko anawafanya hivyo. Mungu anapenda saidia walio chini, usiwatupie majiwe kama mtoto mwanamke yule ambaye aliyezini, kuliko wamsaidie, kuliko wamuinue, wanamtupia tena majiwe, wanamtupia tena majiwe ili mtoto mwanamke akufe, akufe, ili akufe. Mungu hataki hiyo. Sikiliza, napenda kuongea na wewe, napenda kuongea na wewe. Inakuwa siku hizi shida ya kanisa leo, shida ya makanisa leo haiko juu ya wapagani. Shida ambayo tunayopata ndani ya makanisa haiko juu ya wapagani, haiko juu ya wenye dhambi ambao tunajua. Ni wachungaji. Wachungaji ndio wanaleta shida sana ndani ya makanisa na mahubiri ambao watu wanapokea ndani ya makanisa. Mahubiri haisaidii tena Wakristu au watu kumtafuta Mungu sana. Nisikilize kanisa la Bwana. Sikiliza, nawaambia tunakuwa siku za mwisho. Tunakuwa siku za hatari sana. Wachungaji hawasaidii tena watu ili waweze kumpenda Mungu sana. Sababu ya mahubiri tunapokea ndani ya makanisa. Mahubiri haileti tena shauku ya kumtafuta Mungu. Shauku ya kumtafuta Mungu imepotea. Shauku, mahubiri ya kunipatia kiu cha Mungu hainako tena. Tuseme nini tena ili watu wasikie? Mahubiri ya kusogeza watu kwa Mungu imeishapotea, hainako tena. Ni wapi utaona mahubiri inakupatia hamu ya kumpenda tena Mungu sana? Utaipata wapi? Unyambie, unyambie. Ni wapi utaona mahubiri yenye naweza kukusaidia na unaona kabisa ulevi ni mubaya, unachukia uasherati, unachukia kusema uongo? Hiyo mahubiri utaitosha wapi? Nani eko na ubiri tena juu ya zambi? Nani? Nani? Wachungaji ngapi leo wanahubiri juu ya zambi? Ni wangapi? Sikiliza, ndio maana nawaambia tunakuwa hatarini. Tunakuwa siku za mwisho, tunakuwa siku za mwisho.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 24 mstari wa 11. Sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasema watatokea manabii wengi wa uongo watakao wapotosha watu wengi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Sikiliza, tunakuwa saa za mubaya sana. Tunakuwa wakati wa hatari. Ona, shetani niliwaambia, shetani anajua tunakuwa siku za mwisho. Anajua. Na hapendi watu wakuje kutubu, hataki. Shetani hataki watu watubu zambi zao, hataki watu wampende Mungu. Shetani hataki. Na akiona mchungaji mwenye eko tu hewani hewani, atamwingia ule mchungaji. Huyo mchungaji atazanie eko nafanya mapenzi ya Mungu, sababu eko na taya Yesu, anataya Mungu, anachugua Biblia. Na nyinyi wa Kristo mtasema kabisa huyu ni mchungaji mzuri. Kumbe roho wa shetani, roho wa giza, roho wa mpinga Kristo ameisha mtawala yule mchungaji, na atawahubiri mahubiri ambao itafanana kabisa vizuri neno la Mungu, lakini ndani ya hiyo mahubiri muko sumu yenye kuua nafsi ya wengi sana. Muko sumu, muko sumu ya kupoteza wengi siku ya leo. Sikiliza, fungua macho na uangalie. Fungua macho na uangalie. Wachungaji wa namna hiyo ndiyo kuwatambua iko vigumu. Wale wachungaji wenye kuongozwa na roho ya giza, roho wa siku za mwisho, iko vigumu kuwatambua, sababu wanajidegize, wanajifanya kuwa kama vile malaika wa nuru. Sikiliza, sikiliza Mkristo, nisikilize. Ona, ni kwa ajili ya kuokoa nafsi yako, ni kwa ajili ya kuokoa nafsi yako upate uzima wa milele. Ona, ukachezea mahubiri, ukazarau neno la Mungu, unasikia tu kila mtu anakuja kukuhubiri na unasema amen. Na hii mahubiri ya siku za mwisho wanatuongoza tu tupende dunia kuliko kumpenda Mungu. Asema utapata baraka, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki sana. Pokea baraka yako. I receive, I receive. Pokea baraka yako, I receive. Na anajua yule mchungaji uko naishi katika dhambi, na anajua kabisa tunakuwa siku za mwisho. Anajua vizuri, anajua tunakuwa siku za mwisho, kuliko akutayarishe kwa ajili ya kumpokea Yesu, kuliko akutayarishe ili upate uzima wa milele. Anakuja kukudanganya na kukwambia kwamba utainuliwa, utapata magari, utapata manyumba, benki yako itajaa. Ni udanganyifu. Neno la Mungu inasema watainuka wengi na watapoteza wengi. Ni hatari, ni hatari. Ona, kama Biblia inasema kupotea, ina kupotea nyumba yako, ni kupotea katika, unapotea na unaenda kumoto milele na milele, milele na milele. Biblia inasema katika Mathayo sura 24 Mstari wa 12. Kwa sababu ya ongezeko, inasema kwa sababu ya ongezeko la uharibifu upendo wa wengi utafifia. Maharibifu inakuwa mengi, maovu inakuwa mengi, na ndio maana upendo ya wengi inapotea. Na mahubiri watu wanapotea leo inapunguza upendo watu walikuwa nao. Watu hawampendi tena Mungu kama zamani. Tuseme nini tena ili watu wasikie? Tulalamike namuna gani ili watu wasikie? Fungua macho na uangalie. Fungua macho na uangalie. Tunakuwa siku mbaya sana ndugu mpendwa. Tunakuwa siku za hatari sana. Tunakuwa siku za hatari sana. Nimekwambia shida la kanisa leo ni wachungaji na viongozi na hata na nini wa Kristo. Mnapenda kukubali vyote wanamipatia. Mnashindwa kusoma neno la Mungu. Mnashindwa kusoma neno la Mungu, kufanya marecherche we peke. Ndio maana weko na midanganya. Ndio maana weko na midanganya. Sikiliza. Neno la Mungu linasema watu wangu kuwa wanapotea sababu wamekosa maarifa. Sikiliza tena vile neno la Mungu linasema. Ukajua ukweli, nayo ukweli itakutia huru. Sababu haujui ukweli, ndio maana wanakubeba, ndio maana umedanganiwa. Sikiliza mchungaji, unasahau kazi Mungu alikuitia kufanya. Ukaenda kumazabau ni kutafuta faida yako, faida ya nyumba yako, na unakubali nafsi ya watoto ya Mungu wapotee katika dhambi, na mahubiri yako yapokea baraka na ya kusema kama tate yako ni mchawi, wazazi yako ni wachawi. Yale mahubiri ndio mnajua na kuwa naambia kila siku mfukuze mapepo ya familia. Pepo gani anaitwa pepo wa familia? Iko mu Biblia gani? Ule pepo mwenyewe atokaki kila siku ya Mungu, pepo wa familia ni pepo wa namuna gani? Sikiliza wachungaji, nyinyi mnaojua ukweli na mnashindwa kufundisha ukweli, na ndio maana unaenda kuona taifa la Mungu, kondoo za Bwana wamepotea, wamepotea. Ona, nasema tena nasema hivi, nisikilize. Shetani anatumika sana hata kuliko zamani, sababu anajua hakuna tena wakati, yeye afanyi mzaa. Shetani hana na wakati wa recreation, hana na wakati wa kupumzika, hana nayo. Ukaingia sasa mu makanisa yetu, tuko na wakati wa recreation, wakati wa kukula chakula ndio tunajua sana. Mchango wa kuleta tutafanya feti, kanisa la mafeti, na nafsi ziko zinakufa katika zambi. Ni mafeti tu, mafeti tu, mafeti na michango. Kanisa, murudilie Yesu, rudie katika neno la Bwana, sababu wakati zinaisha. Hakuna wakati wa kupoteza, hakuna wakati wa kupoteza. Mungu atusaidie sana. Shetani hapotezi muda, lakini uangalie makanisa yetu, utatoa machozi, utatoa machozi, utatoa machozi. Mahubiri ingine uko nafanya ukasikia, unaona machozi natoka, machozi natoka. Wachungaji wanakuwa wanahubiri wenyewe wanataka, hawafati tena mawazo ya Mungu kufatana na wakati ambayo tunaishi leo. Hawataki kusikia hiyo. Sikiliza hatari yako mchungaji, sikiliza hatari yako.
Neno la Mungu linasema, ole wako mchungaji, ole wako wewe Mkristo, usipofanya mapenzi ya Mungu na usipoleta watu kwa kutubu dhambi zao. Nisikilize, tutaka kusoma katika Yeremia sura 23 mstari wa kwanza. Yeremia sura 23 mstari wa kwanza na wa pili. Ole wao wachungaji wanaoangamiza na kuwatawanya kondoo wa malisho yangu. Sikiliza, nasikia woga. Ona, sikia. Ni Mungu ndiye kwa anasema maneno haya. Ni Mungu, sio binadamu, sio malaika. Mungu mzima, Mungu ndiye naongea na nyinyi viongozi, nyinyi ambayo Mungu alipatia maresponsabilite, mamlaka. Ni wewe Mungu anaongea na wewe. Sikiliza vizuri na kusi sana. Ole wao wachungaji wanaoangamiza na kuwatawanya kondoo wa malisho yangu. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nasema hivi kuhusu wachungaji wanaowachunga watu wangu. Ho, ho, ho. Nasikia woga, nasikia woga. Kuwa mchungaji haiko mzaa, kuwa responsable, ujue kuna siku utatoa hesabu. Sikiliza niendelee. Nyinyi mnaowatawanya kondoo wangu na kuwafukuza, wala hamkuwatunza, basi nami Mungu pia nitawaadhibu kwa ajili ya matendo yenu maovu. Ho! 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 Sikiliza mpendwa, kuna hasara yenye iko inakuja, kuna hukumu yenye iko inakuja. Kama Mungu amekupatia responsabilite, sikiliza, ujue Mungu kuna siku atakulomba hesabu ya wale watu aliwaleta katika mamlaka yako, katika kanisa yako. Kuna siku utaulizwa, kuna siku utaulizwa juu ya ule rafiki yako yuko pembeni yako. Kuna siku utaulizwa, kuna siku utaulizwa juu ya wenye dhambi ambao unajua na unashindwa kuwaokoa, kuwasaidia. Kuna siku utaulizwa. Kuna siku utaulizwa kwa ajili ya wale walevi unakaa nao kila siku na unawasaidia kwenda kunywa pombe. Kuna siku utaulizwa. Kuna siku utaulizwa. Mungu atakuuliza. Sikiliza, Mungu anasema ile niliwasomea katika Ezekieli 3:17. Mungu ndio anasema, ukasikia neno la Mungu, ukajua ukweli, ukishakuwa umeokoka na unajua Mungu anapenda huyo mtu mwovu aokoke, na wewe usipoenda kumuonya au kumshauri yule mtu mwovu ili aache njia yake potevu, sikiliza, Mungu anasema huyo mtu atakufa katika dhambi yake. Ndiyo, na wewe Mungu atakuuliza, Mungu atakuuliza damu ya huyo mtu. Hey! Hey! Naogopa. Yeah! Inaleta woga. Inaleta woga. Neno la Mungu linaniogopesha kwa hiyo dakika. Sikia, nilisemaka tena hii, wakati mwenye mpagani alikuwa anafanya dhambi, mimi sikukuwaka hako. Mie sababu ya responsabilite ya jukumu kazi Mungu alinipa, Mungu ataniuliza juu ya maisha ya huyo mtu. Sikiliza wachungaji, mahubiri yote uko unatoa, mahubiri yote uko unatoa, nakwambia kuna siku Mungu atakuuliza Mungu atakuuliza mchungaji, Mungu atakuuliza wewe mhubiri, Mungu atakuuliza wewe Mkristo. Maneno yote ambayo inatoka kinywani mwako utaulizwa siku zote. Hiyo nafsi yeneko inakufa katika dhambi, utaulizwa, utaulizwa. Sikiliza, sikilizwa, sikiliza. Sikia vile Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili nasema. Mnisikie kwanza wandugu. Wakati unamfuata Mungu, unamfuata na roho yako yote. Usimfuate Mungu na uko unaangalia nyuma. Usije mtumikia Mungu na uko unaangalia nyuma. Hatari itakuwa kwako. Sikiliza wapendwa. Kama Mungu iko na kulinda mzima na angali anakupatia hiyo pumzi, ni neema Mungu iko nakupatia. Badilisha matendo yako na usaidie wenye zambi waache zambi. Mungu atakulipa sana. Lakini usipofanya hivyo, Mungu anasema ingelikuwa vizuri ungelizaliwa. Kwa sababu gani? Kuna mahubiri mingi watu wanapata na iko inasaidia watu kupotea kuliko kumsogelea Mungu. Na Mungu anawaka hasira sana, sababu unapoteza nafsi. Unapoteza nafsi na unajua kuna mtu alitoa uhai wake, alitoa uzima wake juu ya hiyo nafsi, alisulubishwa msalabani juu ya hiyo nafsi. Lakini wewe, lakini wewe, lakini wewe, lakini wewe, lakini wewe unakamata hiyo nafsi ambayo kuna mtu aliifilia, unaipoteza tena zaidi. Sikiliza, sikiliza, ujipatie jibu mwenyewe. Hukumu yako itakuwa namna gani? Hukumu yako itakuwa namna gani? Mbona mnakosa hiyo compassion? Mnakosa ile huruma ya nafsi yenye kupotea katika zambi. Mbona mnakosa hiyo huruma? Yesu anasema mwa mnapenda kuhubiri mahubiri ya prosperity, ya baraka. Zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Yesu anasema yamfaa nini mwanadamu aupate ulimwengu wote? Faida gani? Upate ulimwengu wote na upoteze nafsi yako katika ziwa la moto. Faida gani unapata? Faida gani unapata? Mchungaji, wale watu wenye kuwa mbele yako, Mkristo, wale wote wenye kuwa pembeni yako. Ni kweli jana ulipata habari kuko jirani yako mwali kufa ni mwenye dhambi. Ujue ile kifo cha ule mtu wengi watailipa. Mungu alimleta huyo mtu, hakukuwa anaishi mwenyewe. Ulikuwa unajua maisha yake na hakuna hata siku moja haukwenda kumuona. Mungu atakuuliza. Unaweza kuniuliza, basi mchungaji, kama nikienda kumuona ule mtu anakataa, nifanye aje? Sikiliza, neno la Mungu inasema vizuri. Uende kwa Ezekieli sura 3 mstari wa 17 mpaka 20 utapata jibu. Mungu anasema hivi: ukaenda kumuonya yule mwenye zambi, na huyo mwenye zambi akikataa mashauri yako, neno la Mungu linasema atakufa katika dhambi zake, na wewe utakuwa unaokoa nafsi yako. Ni kusema damu ya huyo mtu, kwa hiyo wakati Mungu hawezi kukuliza, sababu ulifanya kazi yako. Hasara iko ni wakati umenyamaza, wakati unajua makosa ya huyo mtu, wakati unajua dhambi ya huyo mtu, wende ukamwonye. Sikiliza, hakuna mchungaji yeko na uwezo wa kuokoa mtu au kubadilisha mtu. Hakuna mtu chini ya jua. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kazi yako sema, na Mungu atafanya kazi yale yanayofuata. Sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasema katika Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu akawaambia wanafunzi wake mambo yanayosababisha watu watende dhambi hayana budi kutukia. Nasema tena, Yesu akawaambia wanafunzi wake Mambo yanayosababisha watu watende dhambi hayana budi kutukia, lakini ole wake mtu yule anayesababisha maanguko ya watu. Mungu anasema ole kwako. Sikiliza watu wa Mungu. Mstari wa pili Mungu anasema, sikia sasa, inaleta woga. Ingelikuwa heri mtu kama na huyo hangelifungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa baharini, kuliko kusababisha mmoja wa hawa walio wadogo kutenda dhambi au kupotea. Hey! Mimi naogopa. Hey! Inaleta woga. Yesu anasema hivi, mambo ya kufanya watu wapotee au watu waingie katika dhambi haina mbali kwa kutukia. Na sasa tunakuwa mwa kipindi, kunakuwa vitu mingi vinafanya watu wanaanguka katika dhambi. Ndiyo. Na Mungu anasema ole kwako ukikuwa njia moja ya kufanya watu waanguke katika dhambi, au ukafanya hata umoja wawa wadogo wakose mbinguni kwa ajili yako. Mungu anasema ingelikuwa heri na haungelizaliwa hata. Mchungaji, sikiliza Mkristo mwenzangu, wewe unaishindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu anasema ingelikuwa hata heri haungelizaliwa. Omwata wengekufunga kamba mshingo na wakamate kijiwe kya kabambi wakakutupe katikati ya bahari uzimike na upotei. Sikia, Mungu anakuwa mkipindi mkiwango cha kusema namna hiyo. Wandugu wapenzi, watumishi wa Bwana, Mungu eko na lazima yako Mkristo, Mkristo mwenzangu. Mungu anataka utafute faida ya Mungu. Faida ya Mungu ni kusaidia nafsi. Nafsi zinapotea. Nasema nafsi zinapotea. Nafsi iko inapotea katika dhambi. Nafsi inapotea. Badilisha mahubiri yako. Badilisha mahubiri. Badilisha mahubiri. Badilisha mazungumzo yako. Badilisha. Badilisha mazungumzo yako. Badilisha mchungaji. Badilisha wewe Mkristo. Maneno yenye kutoka kinywani mwako. Badilisha. Badilisha. Badilisha maneno wakati uko unaongea na wapagani. Badilisha. Lengo yako iwe moja, ni kumsaidia mwenye dhambi aache dhambi na amfuate Mungu. Badilisha maneno yako. Badilisha maneno yako. Ujue kwamba wewe ni mtoto ya Mungu. Ujue kwamba wewe ni mtoto ya Mungu. Badilisha maneno yako. Sikiliza. Mungu anapenda aone utofauti kati yako na ya wale wapagani. Mungu anakutaka sana. Sikiliza. Wahubiri wanakuwa wanahubiri kwa ajili tu ya kupata pesa. Mahubiri inakuwa tu iko nazunguruka tu fasi ya kipesa, fasi ya baraka na pesa, baraka na pesa. Ukaleta pesa mingi, njo mchungaji atakuombea sana. Ukatoa cha kumi yako, alafu ndio utapokea baraka. Ukatoa sana na njo Mungu atakubariki. Sikia, mambo yote inakuwa inazungurukia tu ni pesa, ni pesa. Kuja kwa Yesu atakupatia pesa ya mingi. Mambo yote inazungurukiwa tu na pesa. Mlete pesa juu ya majengo, mlete pesa juu Mungu akubariki. Ona, unapata hiyo shida ni kwa sababu kutoa cha kumi yako. Unafanya hivi, ona, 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 anagonjwa ni kwa sababu hakutoa cha kumi, au kuleta sadaka yako. Huyu mama analetaka sadaka mingi, mnapaswa enda kumwangalia. Sikiliza, niko naongea ni vitu vinatendekaka ndani ya kanisa. Mimi sikuwaki kontre ya sadaka au ya chakumi.
Lakini ile isikuwe kama kawaida. Nisikilize, nameambia tunakuwa siku za mwisho. Haiko wakati wa kutafuta pesa kumazabao. Mchungaji sikiliza, haiko wakati wa kutafuta pesa kumazabao, ni wakati wa kusaidia nafsi watubu na wakuje kwa Yesu. Ni wakati ya kusaidia watu waache zambi na wakuje kwa Yesu. Kanisa inakuwa kama vile business. Kanisa inakuwa fasi ya the place to make money. Kanisa inakuwa ni fasi ya kujulikana sana. Kanisa inakuwa fasi ya kupata pesa. Kanisa inakuwa fasi ya kuintimide watu na maverse biblique juu watu watoe pesa. Kanisa za siku za mwisho, kanisa za siku za mwisho, kanisa za siku za mwisho. Mungu hataki yale, Mungu hataki. Na ukaingia kanisa ingine wakati wa sadaka, utasikia na kwa wakati wa sadaka banakuwa kila siku ya service ya kanisa ya siku ya Mungu wanakuwa wanatayarisha mhubiri wa sadaka lokoso ya mbongo. Kila saa ya sadaka kuna pasha kuwa mhubiri wa kutangulia juu aongee na nyinyi na atumie Biblia apate pesa ya mumufuko wako. Ona, ukapenda unichukie, lakini ni ukweli. Ukweli kila siku inaumiza, lakini ndiyo ukweli wa Mungu. Mungu hataki yale. Mungu hataki yale. Sababu gani hamtayarishi mhubiri kwa ajili ya kutubu zambi? Sababu gani? Sababu gani hamtayarishaki mhubiri kwa ajili ya watu waache zambi? Mnatayarisha mhubiri sababu ya kutoa pesa. Ona, mtakufa nayo pesa yenu na mtaenda katika moto wa milele. Nasema na weye na pesa yako na hiyo mahubiri yako ya kuomba pesa ya kunyang'anya wa maskini, utakufa na utaenda katika moto. Sikiliza mhubiri, sikiliza mchungaji, nakwambia tena, God trust in you. Mungu angali anatia macho yake kwako. Saidia wale watu watubu zambi, na pesa zitakuja, pesa za kanisa zitakuja. Ona, Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua hitaji yenu. Mungu anajua hitaji ya kanisa. Mungu anayajua. Mungu anajua hitaji. We ambia tu watu mapenzi ya Mungu, utaona yale Mungu atafanya. Utaona, utaona, utaona mchungaji. Ndio maana mnafungia wengi mabaraka na kuambia ukaleta pesa alafu ndio Mungu atakubariki. Ukafanya hivi ndio Mungu atakubariki. Sikiliza, Mungu hakuwaki na ujisha baraka yake. Baraka ya Mungu haiko ya bei. Baraka ya Mungu haiko ya bei. Nasema hivi, Mungu hakuwake anaujisha baraka, ni ya bure. Tulipewa bure, tutatoa bure. Mungu haujishi baraka. Sikiliza, kitu moja tu kinaleta baraka ni kutii neno la Mungu. Ukasoma katika kitabu cha Yoshua sura 1 mstari wa 8, neno la Mungu jeko nasema que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de toi. Ichi neno la sheria zisiachane na wewe, uitafakari usiku na mchana, na utende kwa uhakika sawasawa na yale yaliyoandikwa katika kitabu hiki, ndipo hapo utabarikiwa katika kazi zako zote. Ni wakati unamheshimu Mungu na utaona baraka. Haina kuleta pesa, haina kuleta pesa. Ni wakati unaamua kumheshimu Mungu. Ona, Mungu ni mwaminifu, atakutendea tu. Kuna maverse mingi nasema katika Biblia. Njoo basi, njoo basi.
Niyo, sikiliza wachungaji, nakuwa kumwisho, natafuta kuomba na wewe mtu wa Mungu, mchungaji, na wewe Mkristo, kumbuka maisha yako ya zamani, kumbuka vile ulikuwa, kumbuka vile ulikuwa zamani. Kumbuka haingelikuwa yule mchungaji yule mwenye alikuja kukufundisha Yesu, akakufundisha kutubu zambi zako, kama una mahali uko leo. Kumbuka kwenye ulikuwa. Mungu alituma mtu na alisikia sauti ya Mungu na akakuletea neno, na wewe ukatubu, na wewe ukaokoka, na hata leo unaitiwa mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu ya yule mtumishi wa Mungu mwaminifu aliyekufundisha. Inakuwa wakati yako, simama na uhubiri ukweli. Simama, waambia watu waache dhambi zao. Simama, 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 sema ukweli, sema yale Mungu anataka useme. Mchungaji, sikiliza, usitafute kupendeza watu wako, usitafute kupendeza Wakristo, usitafute kupendeza yule mfanya dhambi yuko pembeni yako, usitafute. Nasema tena, hacha kutafuta kufurahisha wenye dhambi. Sijasema muwatukane, sijasema muwatupilie, sijasema hivyo. Nasema hivi, hacha kuwafurahisha kwa maneno yenye kutoka kinywani mwako. Waambie ukweli, waambie mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao, waambie neno la Mungu juu ya maisha yao, waambie mawazo ya Mungu juu ya maisha yao. Usitafute kuambia watu yale wanataka kusikia. Usitafute maamene ya mingi mukanisa, usitafute hiyo. Hacha kutafuta sifa zako kanisani. Ona, nisikilize, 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 nisikilize vizuri, naomba nisikilize. Ni huzuni sana na ni huruma sana ukiangalia, iwe Wakristo, iwe wachungaji, iwe wahubiri, iwe manabii, iwe walimu, iwe wanani, iwe wanani, iwe wanani, watu wanakuwa naishi maisha ya kutafuta sifa mu mambo ya Mungu, mukazi ya Mungu. Inakuwa fasi ya kufanya mashindano, macompetition. Competition ni nani anahubiri sana kupita nani, ni mchungaji gani anatoa unabii mingi kupita mchungaji mwingine, ni mchungaji gani anakuwa anaangusha batu sana kupita mchungaji mwingine, ni mchungaji gani aliye tajiri kupita mchungaji mwingine, ni kanisa gani iko kanisa kubwa kupita kanisa ingine, ni kanisa gani wanaongea kwa lugha kupita kanisa ingine. Vile ni vya wapagani, ni vya wapagani. Ona, saidia watu wamjue Mungu, saidia watu wajue Mungu. Tunakuwa na confusion, tunachanganyikiwa mambo ya makanisa. Ona, niliwaambia leo nakuja kuongea na Wakristo. Leo simba iko na nguruma, sikia sauti ya Bwana. Ni ukweli, ni kweli na kuumiza, lakini ujue ni kweli. Mungu anataka mgeuze mahubiri, leta watu katika kutubu. Ndio mapenzi ya Mungu, ndio mapenzi ya Mungu. Na makanisa yetu ya hii siku inakuwa kanisa zinapika miziki mzuri, ilikuwa na kwaya ya mzuri, ndio tunajua kama ni kanisa ya Mungu. Haiko miziki ndio ina determine the presence of God. It is not the music. Haiko music yene ina show that God is in that side. No. Haionyeshi kwamba Mungu yuko pale juu ya miziki. Acha niwaambie, hata wapagani wanapiga miziki ya mzuri na wanayaza mastad. Wanapika miziki ya mzuri. Na watu weko na fetishi, weko na uchawi, wanapiga miziki ya mzuri. Ili isimitishe. Kwa kujua kanisa mzuri, sikiliza. Ya kwanza, mwangalie maisha ya mchungaji. Ndiyo wengi ni wanafiki. Ya kwanza, kwa kujua kanisa ya mzuri, angalia mahubiri. Kama mahubiri weko na kupeleka tu kumabaraka, wanakupeleka juu ya kuwachawi, yasema ya kumidivize mafamily, toka mwa hiyo kanisa.
Kama ni kanisa yenyewe wanatia pesa mbele, wanakulomba pesa pesa pesa, toka mwa hiyo kanisa. Unaweza kosa mbingu sababu unaenda kwa hiyo kanisa. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, nakwambia kweli. Wachungaji wengine weko napeleka watu kuzimu kuliko kuwapeleka kwa Mungu. Nakwambia kweli. Sikiliza, hatuendi kukanisa sababu mchungaji ni wa kabila yako. Usikwende kanisa juu mchungaji ni wa kabila yako au juu ni kanisa ya watu wa kabila yako. Acha hiyo. Enda kanisa ambayo wanafundisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Moja. Na hiyo kanisa yenyewe inakusaidia kabisa kupenda Mungu, kupenda mbinguni, kupita kuliko upende mambo ya dunia. Ukaona kanisa wanakuwa wanatangulisha sadaka, pesa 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 pesa, toka mwa hiyo kanisa. Ukaona kanisa wanakuwa na hiyo habari ya kukwambia kwamba utapata baraka, utapata manyumba na wajali juu ya dhambi yako, toka mwa hiyo kanisa. Ukaona kanisa wa kutayarishi juu ya kuja kwa Yesu, toka kanisa. Ukaona kanisa zaidi mahubiri ya mabaraka inazidi, toka mwa hiyo kanisa ya miujiza inazidi. Kila siku miujiza, lakini hawakuoneshi Yesu Kristo, toka mwa hiyo kanisa. Miujiza ina mbaya, lakini ikakuwa miujiza pasipo wokovu, toka mwa hiyo kanisa. Kwa kumalizia, niliwaambia ile siku Yesu atawaambia, wataenda kumwambia Bwana, si nilikuwa nafanya miujiza kwa jina lako, na kwa jina lako nilifukuza mapepo. Yesu atakwambia toka, sikuwajua. Basi Mungu akubariki. Ikiwa unasikiliza neno la leo, Mungu akubariki. Sasa nisikilize, natafuta kuomba na wewe. Watu wa Mungu, ninakuomba sana, fungua macho yako katika njia yenye uko naenda. Tunakuwa siku za mwisho na shetani anatumika sana hata kuliko zamani. Inakuwa wakati wa kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu na ubadilishe mwenendo wako. Kitu moja shauri yangu wa kumalizia ni kusema hivi: usiwe na uoga ya kuongea ukweli kwa kushauria mwenye dhambi. Omba Mungu akupe hekima ili uweze kuongea naye, na ili mwenye dhambi aache dhambi na amfuate Mungu, na Mungu atakubariki sana. Na wewe mchungaji mwenye kutangaza utakatifu na kuambia watu watubu dhambi zao, Mungu akubariki, endelea vile. Ni kweli siku za mwisho wachungaji ambao wanahubiri uhaki, utakatifu na watu kuacha dhambi ni wachungaji wachache sana, weko kidogo, na wanadharauliwa sana, hawapewi tena heshima. Usiache, endelea. Ni vizuri watu wakudharau, lakini Mungu akupigie makofi naseme mtumishi mwema na mwaminifu. Mungu atakubariki sana. Basi natafuta kuomba na wewe kwa kumalizia. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai milele, na kushukuru kwa ajili ya neno la leo, kwa kuweza kutusogeza tena katika uwepo wako. Jina lako lisifiwe, jina lako libarikiwe. Nimeombea Baba wachungaji, uwe pamoja nao Baba, uwasaidie na warudishe tena katika neno lako, warudishe katika mahubiri ya utakatifu, warudishe tena katika mahubiri ya kusaidia watu wakujue wewe na wakupende wewe kuliko kuupenda ulimwengu huu. Baba, saidia wachungaji, wapatie tena roho wako, waamshe Mungu na uwatoe katika usingizi walioingia. Neema yako we pamoja nao, baraka zako ziwatangulie. Ni kusema Roho Mtakatifu awe pamoja nao. Baba, wasaidie, wasimamishe wale wote walioonelewa. Baba, uwatetee, wapiganie. Na waombea Wakristo, Mungu waongoze katika kanisa ambalo linaitiwa kanisa lako.
Wafungue macho, watambue ni mchungaji gani anastahili kuwa mchungaji wao. Basi Baba, ninakushukuru mtakatifu, na mimi unikumbuke Bwana, isikuwe baada kisha kuhubiri kisha nikose mbingu. Ninaomba Bwana, nami unisamehe, niweke katika neno lako, niwezeshe kuhubiri usafi na utakatifu, na ili kanisa lipate kuwa tayari, ili wapate uzima wa milele pamoja na mimi. Nikumbuke Baba, nipatie mwisho mzuri, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Basi nimemwombea ndugu yangu, uwe pamoja naye, umubariki, umuwezeshe, umuongoze,